Yes, ni muda na wakati mwingine tunakutana tena leo hapa mtazamaji. Big shot kwako wewe ambao umeendelea kutufuatilia tangu siku ya kwanza. Nikukaribisha katika mastori ya town kutokea hapa nyumbani Tanzania na zile story kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa siku ya leo ni namba zilizobarikiwa 31012025, ikiwa na maana tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025. I go by the name Kenny, the one and only Kenny, presenter of Heaven, producer of Eden, director of All Day. Sasa direct to the point, leo nimeondoka na story ambayo wiki hii ilikuwa ni moja kati ya story ambayo ilizua gumzo kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni baada ya influencer ama chawa B Level Baba Levo kuthibitisha kuondoka kwa moja wa wasanii kutoka katika record label ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Simba la Simba Dangote. Haujui Bwana Diamond Platnumz, hapa anamzungumzia Mbosso Khan Mshedede. Sasa mara baada ya kuwa tetesi nyingi, watu wengi wakiwa wakiongea, kila mtu akiwa anaongea la kwake, hatimaye kupitia kipindi ambacho kinafanyika katika media ya Wasafi, producer mkongwe katika record label ya WCB Wasafi Lizer Classic ameweza kuthibitisha hilo kwamba mpaka hivi sasa anavyozungumza, kwa anachokifahamu yeye ni kwamba Mbosso si msanii tena wa record label hiyo ya WCB Wasafi. Hii imekuja mara baada ya ayo Lizer kuulizwa na moja kati ya watangazaji katika kituo hicho ni kwamba wamesikia tetesi kama sisi ambavyo tumeendelea kusikia. Walitaka kufahamu, je, ina ukweli wowote? Lizer alichokijibu ni kwamba ni kweli anachokifahamu yeye, Mbosso Khan mpaka hivi sasa si msanii tena wa record label ya WCB Wasafi. Na kama utapita katika Instagram ya Mbosso utakutana na tukio ambalo pengine watu wengi hawajalitarajia. Mara baada ya kushuhudia ama kuona Mbosso Khan kufuta picha zote, videos ambazo alipiga, project ambazo aliposti katika ukurasa wake wa Instagram. Ukipita hapo basi huwezi ukakutana na kitu chochote, na si vyema nikakupitisha kidogo uifahamu historia ya Mbosso Khan. Yes, Mbosso Khan alipata umaarufu akiwa na kundi la Yamoto Band ambalo ndani yake kulikuwa na wasanii kama Aslay, Beka Flavour, Enoch Bella pamoja na Mbosso mwenyewe. Kwa pamoja walikuwa wanaunda kundi lililofahamika kwa jina la Yamoto Band chini ya Mkubwa Fella na wanawe. Jina la Mkubwa Fella na wanawe lilikuwa na hadi sasa bado lipo hivyo kama Mkubwa na Wanawe, na ndani ya Mkubwa na Wanawe kuna vipaji mbalimbali ambavyo Mkubwa Fella ameendelea kuviendeleza katika namna moja ama nyingine. Baada ya Moto Bendi kufariki ama kufa ama kupotea, Mbosso Khan aliamua kurudi nyumbani kwao kijijini huko Kibiti, ambapo alijihusisha na shughuli mbalimbali za kijamii ili kuendeleza maisha yake. Lakini pia ilikuwa nafasi ya kipekee Mbosso kujipanga kurudi kwenye game la muziki wa Bongo Flava upya. Jambo hili lilikuwa tofauti kidogo na kina Aslay na Beka Flavour, kutokana na kwamba wasanii hao tuliona waliendelea kutamba katika muziki hadi hapo Diamond Platnumz alipoona muda huu unafaa sasa kumrudisha Mbosso katika tasnia ya muziki, ambapo mwaka 2014 alimwahidi kwamba atamsaidia na kumweka katika ramani ya muziki wa Bongo Flava. Na wimbo wa kwanza kama unakumbuka wa Mbosso ulitoka tarehe 28 Januari 2018 na ulikwenda kwa jina la Watakubali, na Januari 29 Mbosso Khan akatambulishwa katika record label ya WCB Wasafi, lakini pia katika hadhira ya Tanzania kwamba yeye rasmi ni msanii wa WCB Wasafi. Na hadi sasa Mbosso Khan amefanikiwa kutoa ngoma kibao mpaka hivi sasa, taarifa hii tuliyoipata kwamba hayupo tena katika record label ya WCB Wasafi. And that is for today. I go by the name Kenny, the one and only Kenny, presenter of Heaven, producer of Weather. Till next time.